Fatuma we. All power and maintenance of this kilinge is on me. Wewe ni Fatuma cheusi tu, cute black beauty mzuri tu wewe. Sasa lazima upate adhabu kali sana kulingana na ukatili uliokuwa unajaribu kumfanyia shemeji yako Karaba na kumaliza Kitundu.
Ama ni bora tumuondoe tu.
In which way? I wonder this will be a wonderful thing because I'm the founder of this kilinge. Siwezi kumalizwa kwa namna hiyo mjomba. Anko, wewe nimekukaribisha tu hapa kilingeni. Huwezi kuwa na mabavu ya namna hiyo. Kunimaliza huko vipi mjomba? Yaani hapa tutafilimbana ulembe, lakini swala la kunimaliza mimi Black America, kipalangoto ndevu mbili halipo. Yaani ni bora ujikaze usiongee na Kiingereza, maana ukiongea Kiingereza mimi ndo unanipandisha midadi. Naona kama unataka sifa kwa mademu. Usiongee Kiingereza bwabwa we. Uncle, Black America never stop speaking English. Who are you come in my front and say stop speaking English? Mimi naongea muda wote. Na mbunyeto hapa zinanikubali. Wa mbunyeto eh.
Ah, we hatukumaindi Kitundu,
Hatukutaki.
Yaani kwa hiyo leo mnanikataa mapila nyinyi.
hatukutaki.
Mademu hawawezi kukukubali kidonge hicho kichwani. Na kwa sababu umeamua tukimulomunye Kiingereza, let's go. By the way, I am good in speaking. Usinione togwa mdondole ukajua kwamba sijui Kiingereza, na kijua vizuri tu. You speak English block any mixer kinyesi cha nyumbu mwenye upwiru. Utumbo tupu maandazi, hujui Kiingereza. You can't compare your English and me. We bwabwa tu. Alafu usintishe bungubungu. We is you are shula tu to me. Ah, usintusi sasa dogo. Kama umeamua tubishane Kiingereza tubishane, ila matusi siyataki. Usiniharibie brand mbele ya mademu. Don't tusi me bro. Tusing? What is tusing? Bungu bungu na bwabwaja. I don't understand you. Why you say tusing? Ifinye kwa ndani mimi mwenyewe sijaelewa. Tusing nilikuwa namaanisha kwamba usinitusi. Eti wacha weusi eh.
Hey.
Wacha weusi eh.
Hey.
What is the meaning of tusing?
Jamani hatujui.
Tusing ni majani ya mpera yaliyochanganywa na kitunguu saumu pamoja na ufuta.
Dogo una bwabwaja we tulia.
Hicho ndio kitu gani naye huyu?
Mwanangu hujui chochote.
Kama huna D mbili huwezi kunielewa.
Jamani, mnatuchanganya sisi wenzenu hatuelewi. Kama mimi ndo sielewi kabisa, maana sijasoma hata la mnene. Shule nilikimbia umande. Kwa hiyo naomba msituchanganye.
Kwanza wachawi na Kiingereza wapi na wapi?
Kwanza wachawi gani wanaongea Kiingereza? Mkulu, tunachokifanya hapa ni kupoteza muda. Hapa hakuna cha msingi tunachokifanya. Kubishana Kiingereza hakuna faida yoyote. Tuna mambo mengi ya kufanya mkulu Bungubungu. Naomba ufanye masokolofinyo yako tujue hatima ya Kitundu. Kama unamfilimba ulembe, mfilimbe live bila chenga.
Afilimbwe tu kaze babu we.
Do you understand Kitundu? We don't have time to waste now. Na nilivyokuona wewe unataka kunipinga, unataka kuchukua mbunyeto zangu kwa nguvu. Unataka kujiona na wewe ni mkulu kwenye hiki kilinge. Siwezi kukuacha salama na kumaliza. Killing me is a long distance bro, and you will never reach your destination. Why you don't have a fadhila? Huna fadhila mjomba. Haiwezekani mimi nimekutoa Kidiembwe. Nikakwambia mjomba, hapa Kidiembwe unakaa sana, utalima miogo hadi lini? Nikakuchukua mjomba wangu nikasema ngoja nikupeleke Kilingeni kwenye kasiri yangu mimi, uje upoe hapa, kuna mbunyeto za kutosha. Utawale uchukue ukuu, kwa sababu mimi kilinge kilikuwa kinaanza kunishinda kutokana na harakati za Athumani Kwicho. Leo nimekupatia kilinge, lakini unataka kunisaliti, unataka kunimaliza. Why? You can't bro. I can. I can kill you. Ngonjera za Mariam Kiuno ni mapambio tu. Ni mapambio, lazima nikumalize. Yaani leo ndo nimeamini kipalangoto mimi Black America kwamba shukurani ya teke ni punda. Ni hivyo kweli? Shukurani yenye teke kwenye punda au punda mwenye shukurani ni teke. Teke gani la punda lenye shukurani au shukurani yenye mateke ni punda gani mwenye? Mimi bana sielewi, mtapanga wenyewe hapo.
Ili bwabwa kweli.
Cha msingi ni kwamba bungubungu huna shukurani. Sasa punda gani mwenye shukurani? Ushasema mimi ni punda. Sina shukurani ndiyo, lazima nikufyatue.
Na kupiga kimbola cha kifo.
Mkulu, tumshike huyo atakimbia.
Bikachala Leo tutashuhudia kinyesi kilinge kizima.
Mkamate huyo. Mshikeni.
Acheni, hakuna haja ya kumshika. Hata akitoroka hana mahali pa kwenda, na mlaani katika ardhi yote hii ya kijiji cha Mwanamboka, hata kuwa na sehemu ya kusimama. Huyu ni msiba tu.
Katoroka? Mbona katoroka tena?
Ametoroka huyu.
Hajatoroka. Yule ndo kwisha tena habari yake, na hana sehemu ya kutua katika ardhi hii ya kijiji cha Mwanamboka. Ni shamlaani. Yaani akitua tu kizazi hana, hapo hapo kwisha habari. Yaani kiufupi ni kwamba Kitundu ndo jalajalalu hivyo tena.
Kitundu bwabwa Kitundu.
Kadirambita.
Kitundu bwabwa Kitundu.
Kadirambita.
Kitundu.
Kadirambita.
Kitundu.
Kadirambita.
Kitundu.
Kadirambita.
Mwantumu, kwa nini Athmani Kwicho haogi? Yeye uchawi tu kuoga eh?
Chifu, mbona huwa anaoga? Hayo maneno umeyatolea wapi chifu?
Usilete ubishi Mwantumu, haogi, ananuka kivulata.
Kivulata, kivulata ndo kinini?
Namaanisha kwamba ni kibeberu au mbuzi dume.
Hamdala kiuno, chifu wangu mtukufu. Unajua fika kabisa kwamba Athumani Kwicho ni baba yangu. Nadhani si vyema kunieleza hayo mambo.
Kwa hiyo unatakaje we Pila?
Usimtusi Athumani Kwicho mbele yangu, na hizo si taarifa za kuniambia mimi.
Unaonekana wewe na baba yako mpango wenu ni mmoja. Ndiyo maana alikuwa analazimisha wewe upate nafasi ya umalikia kwenye hii kasri. Sasa mimi nakwambiaje? Nakumaliza.
Sasa mimi nimefanya nini chifu? Sina kosa lolote na wala sijui ni kitu gani kinaendelea.
Utaelewa tu. Askari, kamateni, pelekeni selo huyu.
Naam chifu.
Msinishike hivyo. Naomba msinishike.
Tulia wewe.
Msinishike.
Analeta ubishe.
Niachie.
Shikeni kabisa.
Sasa tena nini?
Tulia wewe, nitakuumiza.
Safi. Pelekeni selo huyo, halafu muweke maandalizi ya kumtoa uhai.
Sasa wewe Shemtoi, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Unaifahamu njia ya kutoka kwenye huu msitu? Hebu rudi, njoo kae hapa. Mimi siwezi kuendelea kukaa sehemu ya kinyangi ndo kama hii. I can't. The place is so scared. And why all time is night? No day. Why no day? Usinitolee macho. I asking you, Mrs. Kwicho. Why all time is night? Sasa mi hapa na Kiingereza wapi na wapi? Niulize Kiswahili nikuelewe. Nauliza, kwa nini muda wote ni usiku hapakuchi? Shemtoi, mimi nilishakueleza kila kitu kwamba hii sehemu ni ya ajabu. Wewe kwa nini hujiulizi maswali? Toka uletwe hapa una siku ya tatu sasa, lakini hujala chochote na wala njaa haikuumi. Kwa nini njaa haikuumi? Nashangaa na njaa hainiumi kweli. Siku ya tatu usiku tupu. Unaweza kuishi hapa siku nyingi bila kula na wala afya yako haiwezi kudhorota. Ndio maana nakwambia hakuna njia ya kupita zaidi ya kusaidiwa na Athumani Kwicho kutoka hapa. Kwa hiyo njoo ukae hapa utulize kishundu hicho. Hapana, mimi siwezi kukaa hapo. We niache tu niondoke, mimi nitajua mwenyewe naenda wapi, ili mradi tu nitoke hii sehemu. Hicho kishundu umekichoka Shemtoi? Kwa ishu gani?
Namaanisha huo mtufyule umeuchoka?
Nimelitunza hili.
Sasa nisikilize kwa makini. Si kila mzimu anayepatikana kwenye huu msitu ni mzimu mzuri. Sasa wewe jipeleke peleke tu, tembea tembea hovyo hovyo, ukutane na mizimu ya hovyo, mizimu ya chochote kitu, mizimu ya ndogo.
Hii
Hwe gani sasa? Nenda unakotaka kwenda.
We shubutu, nimelitunza hili.
Hebu tulia kwanza, kaa kimya. Kuna mtu anakuja kuelekea hapa tulipo. Huenda huyo ni Athumani Kwicho, amekuja kututoa katika huu msitu. Kaa kimya.
Kunyangisi mademu.
We mi hapa sio demu.
Kwani hapa ni wapi?
Ngoja ni muonje.
Ui.